Afisa mdhamini ofisi ya makamu wa kwanza rais Pemba Ahmed Bakar Mohamed amewataka wahisani kuangalia kwa karibu watu wenye mahitaji maalum katika utoaji wa sadaka, hususani katika kipindi hichi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na hali zao za kimaisha. Afisa mdhamini ametoa kauli hiyo katika hafla ya ukabidhi futari kwa watu wenye ulemavu huko mjini Chake Chake vilivyotolewa na taasisi ya Direct Aid.
Kwa hiyo tuwashukuru kwa kuendelea kutukumbuka, kutuweza kutupatia sadaka hii, na imekuja muda muwafaka sana. Tuna mnasaba na makundi mengine ya watu wenye ulemavu. Ukiachia watu wenye ulemavu wa uoni, tuna watu wenye ulemavu wa viungo, tuna watu wenye ulemavu wa viungo lakini usikivu wa aina tofauti. Sasa kama wewe umepata sadaka ikatokezea bahati nzuri, na mwingine akaja akakuodishia akakuletea sadaka hiyo, na mwingine, basi na wewe jipatie nafasi ya kutoa sadaka kwa yule mwenzako ambaye hajapata sadaka hii. Kwa sababu Ramadhani hii fadhila tulizojaziwa, punje moja utakayomlisha au utakayomfutarisha Muislamu mwenzio, fadhila zake sijui ni kiasi gani. Mashekhe wanatueleza kila siku.
Mapema msaidizi mkurugenzi wa taasisi hiyo kisiwani Pemba Sheikh Ali Silime amesema taasisi hiyo imekuwa ikitoa misaada kila mwaka kwa watu wenye kipato cha chini.
Direct Aid kama mara nyingi tunavyokutana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupeana kile ambacho Allah katujalia. Yoyote ambaye Allah atampokonya vipenzi vyake viwili, macho yake mawili, idha btalaitu abdi, katika hadithi al-Qudsi Allah anasema nitakapomfanyia mtihani mja wangu, bifaqadi habibataihi, kwa kumpokonya vipenzi vyake viwili, fasabara, akaweza kuvumilia, lam ajid lahu jazaan duna aljanna. Allah anasema sikuti cha kumlipa isipokuwa nimlipe pepo. Vumilieni, Allah akulipeni pepo.
Wakizungumza mara baada ya kupatiwa sadaka hiyo, baadhi ya wananchi hao wameshukuru taasisi ya Direct Aid kwa kuwapatia sadaka hiyo na kuziomba jumuiya nyingine zige mfano wa taasisi hiyo.
Wote tuliowaita wameshiriki kamilifu, pamoja afisa mdhamini, sheha wetu na mfadhili wetu. Tumepokea sadaka hii kwa roho ya upendo na furaha, na inshallah Mwenyezi Mungu awape nguvu, iye sadaka hii isiwe mwisho, iwe ni endelevu.
Asanteni sana kwa sadaka yenu hii. Allah ajalie kila la kheri na muendelee kutukumbuka katika kipindi chote cha maisha yenu, na Allah atujalie kila la kheri pamoja na nchi yetu pia.